Atandi na Wanga. Nyinyi ndio mnajua kuingia hapa State House kuchukua pesa, mkuje mpatie Wajaluo, wakuje waue Wajaluo wenzako. Luos are fighting Luos. Now it is a Luo triggering this. A Luo is triggering a Luo to kill a Luo. Huh? Bwana, si tunaonekana watu washenzi sana. In as much as you think you are more important to Ruto, know very, very well that you are very useless to your people. So, asante. Kama kawaida, kijana ya Siaya County, Alego Usonga constituency, Southeast Alego Ward, Barolengo sub location. Mimi naongea na mheshimiwa wangu wa nyumbani ambayo nilimsaidia kutafuta kura 2017, ambaye anajiita Samuel Atandi. Samuel Atandi, mimi nataka kuongea na ninataka kusema yale ya matamshi ambayo umetamka siyo matamshi ya kiongozi. Hey, wacha tusemezane ukweli. Na mimi mwenyewe nimechukua fursa yangu ya kukutafuta mpaka kwa ofisi yako, na nina uko kwa ofisi na ninaambiwa hauko, na huyo brother yako umeweka PA. Atandi amechukua brother yake ndiye ameweka PA. Kwani watu wameisha Alego Usonga constituency yenye lazima ndugu yake ndiye akuwe PA? Ha? Unataka kuniambia watu wameisha hapo Alego Usonga constituency, watu wameisha yenye lazima ndugu yako Atandi, lazima ndugu yako ndiye akuwe PA? Ha? Ni lazima watu wameisha, ama ni yeye peke yake ndiye amesomea? Wacha kutuchezea bwana. Alafu hauna hata aibu ukisema ya kwamba ati vijana mayouth wakitaka kukuona wabook appointment, wakuje in groups, ambayo sikatai, wakuje wabook appointment. Ukikutana na wao kwa mkutano, alafu wakuje wahang kwa gari yako. Ukishaingia kwa gari yako, ati sasa wewe unakuwa guarded by the government. Mwenye atahang kwa gari yako ashutiwe na akikufa bwana ati akuwe responsible. Hayo ni matamshi ya kiongozi. Na mimi nataka kukuuliza Atandi, wakati ambao unaniambia mimi kama youth ambaye alikukampenia na kuna kitu ulitusaidia nayo kama campaigners, mimi unataka tukuje tubook appointment wapi? Hii ofisi yako ya KICC hapa, brother yako anakataa. Mtu akikuja kubook appointment anaambiwa mheshimiwa hayuko, nje ya mlango, nje, hataki hata kuruhusu watu, na ni watu wako wenye wanakupigia kura. Unajua ni nini tunataka kushare na wewe? We are not out for handouts. Atandi, wewe ndio ulipewa 5 million ya goons. Wewe Atandi, wakati rally ilikuwa Kisumu, ukatoka Alego Usonga ukaenda Kisumu. Ha? Ati unasema hutaki goonism pale. Unalipa watu, unalipa Mjaluo kupiga Mjaluo. Atandi, Atandi analipa Mjaluo kupiga Mjaluo kwa sababu Mkalenjin amesema. Tuko na akili kweli? Au viongozi wetu wako na akili kweli? Au watu wako na akili ama wanabeba vibuyu na imejaa maji kwa ati ni kichwa? Ha? Atandi, kama unachukua pesa State House uende upeane Mjaluo apige Mjaluo, na unajua vizuri hii serikali ya William Samoei Ruto inaenda nyumbani 2027 asubuhi na mapema, kwa sababu Wakikuyu wenye walimweka wamemtoroka. Sasa anawapatia pesa ili mtrain vizuri kama goons, mpigane na Wakikuyu, aibe kura, arudi uongozini. Ati mseme Wajaluo wanalinda broad based government. Unapewa pesa uchukue Mjaluo aende auwe Mjaluo. Atandi, uko na akili kweli? Uko Akili? Hivi karibuni, chenye inanikasirisha ni hii. Hivi karibuni ule PS wa Sports and Youth Affairs, bodyguard wake ndio ameua ule kijana hapa Kariokor, Nairobi hapa. Hapa Kariokor. Bado hata yule kijana hajapata justice, hata hajazikwa. Atandi anatoa matamshi ati bodyguard wake ataua mwenye atahang kwa gari yake, alafu akae responsible. Kumaanisha Atandi ana support shooting. Atandi ana support shoot, and you are supporting the shooting of your own people. Yule ni Mjaluo amekufa. Tena sasa hivi unatuambia ati bodyguard wako atashoot wengine. Hapana, Atandi bye. 2027 na uoni. Nakwambia mimi nimekuja kwa ofisi yako. And this is what I wanted to share with you. Hapo Alego Usonga constituency tuko na kampuni ya Dominion Farms ambayo Kibaki ndio alifanyia launching 2005, na walisign MOU ya 30 years, inafaa ina expire 2035. Bado tuko na almost 9 years. Mimi nataka ni share na wewe, wewe mwenye unaimba uko kwa praise and worship team ya two term ya Ruto, ni kivipi unaweza kutusaidia sisi kama wana Alego Usonga ili tupate investor mwingine aingie pale Dominion? Hata kama ni Calvin Burgess anarudishwa, hiyo kampuni ilikuwa imepea watu wetu kazi, over 2000 people were employed, casual laborers, laborers under contract, permanent workers walikuwa over 2000. After every 2 weeks hiyo kampuni ilikuwa inalipa wafanyikazi. Hiyo huwezi ona. Kwani ni nini huwa unasema na huyu Ruto wako? Atandi, wakati unaingia State House unaongea na Ruto, huwa huyu Ruto wako huwa unasema nayo nini? Nashindwa. We want the revival of that Dominion Farms. Ilikuwa na rice mill. We were producing rice from our own constituency. Dominion Farms ilienda. Oh, Calvin Burgess alienda. Kama already alishaanza kujenga machine ya kutengeneza sukari hapo tu Kadenge along the river Yala. Bwana, hizi ndio vitu mimi kama Mkenya wa kawaida mwenye anatoka kwa constituency yako ninakuja nijadiliane na wewe nione kama it is possible, alafu PA ambaye ni mchoyo ndugu yako ananikanya ati mheshimiwa yuko nje ya mlango. Ha? Hata kama wewe ni wewe, ukisikia kiongozi akisema ati mwenye atahang kwa gari yangu atakuwa shot by gun, then I don't get responsible. How do you feel? Are you rotten with power? Are you drunk with power? Atandi, are you drunk with power or rotten in mind with power? Mimi nakuomba, na sio kuomba, hakuna kitu naweza omba. Ukipenda unikujie. Matamshi yako ni mbaya. Matamshi yako kwa wananchi, haswa sisi kama watu wako wa constituency wako, hapana, tumekasirika, tumekasirika, Atandi, tumekasirika, Atandi, tumekasirika. Wewe ndio unajua, wewe na Wanga, wewe Atandi na Wanga, nyinyi ndio mnajua kuingia hapa State House kuchukua pesa, mkuje mpatie Wajaluo, wakuje waue Wajaluo wenzako. Luos are fighting Luos. Now it is a Luo triggering this. A Luo is triggering a Luo to kill a Luo. Huh? Bwana, si tunaonekana watu washenzi sana. In as much as you think you are more important to Ruto, know very, very well that you are very useless to your people. So whom do you want to serve? Do you want to become important to Ruto, or do you want to become useless to your people? And remember, Ruto knew you because of us. Ruto amekujua kwa sababu ni sisi.
Ndio tulikuchagua, tukakupigia kura 2017, tukarudi tukapigia kura 2022. Ruto akakuja akakujua kwa sababu ya sisi, tungekukataa kwa ballot box. Je, huyu Ruto mwenye unatuimbia angekujua wapi? Angekujua wapi? So, Atandi, nikimalizia, achana na sisi na ujue vizuri hiyo jet yenye unasema ni that I landed by jet and from my jet, your jet, when I get into my car, your car and your jet will vote for you. Your car and your jet will vote for you. But sisi kama wananchi wa Alego Usonga constituency, Atandi bye.